Mkoani Lindi, jeshi la polisi mkoani humo limewataka wananchi wote wanaomiliki silaha ambao hawakujitokeza kuhakiki silaha hizo wazisalimishe haraka kwa jeshi hilo kabla jeshi hilo halijaanza operesheni ya kuzitafuta zilipo. Kamanda wa polisi mkoa wa Lindi Renata Mzinga amesema jeshi la polisi lilishatoa muda wa kutosha kwa kila raia kwenda kuhakiki silaha anayomiliki, na ikiwa kuna mtu anayemiliki silaha na bado haijahakikiwa basi ni vema aisalimishe. Tupate taarifa kamili kutoka kwa Sheri Chilewa.
Mkoa wa Lindi mbele ya waandishi wa habari ofisini kwake, kamanda wa polisi mkoa wa Lindi Renata Mzinga amesisitiza kuwa wale wote ambao hawajahakiki silaha zao wajitokeze sasa badala ya kusubiri jeshi la polisi liwafuate waliko, kwani watahesabiwa kuwa na nia mbaya na silaha hizo.
Kwa wale ambao hawajahakiki katika zoezi hili, japo tulitangaza, wasalimishe silaha kabla ya sisi wenyewe hatujazifuata kule ziliko, kwa sababu wakati mtu ananunua silaha huwa anaisajili. Kwa hiyo sisi tuna database ya silaha zote zilizopo. Kwa hiyo sisi sasa hivi, kwa sababu zoezi limeisha, tutazifuata ili tuzichukue sasa, kwa sababu hazijafuata utaratibu. Taarifa ya uhakiki kwa mkoa wa Lindi ni kama ifuatavyo. Katika kipindi hicho cha mwezi wa 4 mpaka tarehe 30 Juni tuliweza kuhakiki shotgun 229, rifle 52, pistol 40. Jumla ya silaha zote ni 321. Kwa sasa zoezi kama lilivyotangazwa limefungwa. Kwa hiyo bado sisi mkoa wa Lindi tunaendelea kufuatilia wale ambao hawakutii zoezi hili.
Kamanda Mzinga amewasihi wananchi wa mkoa wa Lindi kutoa taarifa haraka iwapo watabaini mtu anamiliki silaha isivyo halali, kwani jeshi la polisi haliwezi kufika kila mahali, bali itawezekana ikiwa jeshi hilo litapata ushirikiano kutoka kwa wananchi.
Jukumu la usalama ni letu sote, ni lako wewe mwananchi na ni la jeshi la polisi na kila mmoja wetu, kwa sababu wahalifu wanatoka katikati yetu, polisi hana miujiza ya kuwapata.
Katika hatua nyingine, jeshi la polisi mkoani Lindi limemkamata muuguzi wa zahanati ya kijiji kimoja wilayani Liwale kwa tuhuma za wizi wa boksi 7 za dawa za binadamu na sindano 70 mali ya serikali.
Huko katika kijiji cha Kibutukwa, wilaya Liwale, mkoa wa Lindi, askari wakiwa kwenye msako wa kawaida na kazi za kawaida waliweza kumkamata ndugu Winfred Basil Shikawe, miaka 24, Makua, Mkristu, ambaye alikuwa ni muuguzi wa zahanati ya serikali ya kijiji cha Ngumbu.
Kutoka hapa Lindi, mimi ni Asheri Chilewa.